Karibuni jamani mara tena katika kipindi chetu cha kusikia neno la Mungu. Leo tena tunakuja mbele zenu katika ekra zenu kwa ajili ya kuchangia neno la Mungu. Kama kwenu ni jioni, jioni njema. Kama kwenu ni asubuhi, asubuhi njema. Kama ni usiku, usiku mwema. Kama ni mchana, vile vile mchana mwema. Mungu akubariki wewe ambaye uko pamoja nasi katika kusikiliza neno hili ambalo litatusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Leo tunakuja na neno fupi mbele zenu ili tuchangie na litusaidie kwa ajili ya kumkaribia Mungu wetu. Kwa hiyo kabla ya kuanza, acha tuombe Mungu. Asante Mungu wetu ambao umetupatia muda na kibali hiki kuwa mbele zako, e Jehova. Mimi nakuwa mbele za watakatifu wako, taifa lako, watu wako duniani nzima ambao wanasikia au watakaosikia neno lako. Jalia huyu baba, mama, kaka, dada ambaye atasikia neno hili lipate nafasi katika maisha yake na katika kuwa na uhusiano kamili mzuri na wewe Mungu. Asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bila kupoteza muda, metaka mchana wa leo tuzungumze neno lenye linahusu kuogopa. Kuogopa au woga. Woga ni kitu ambacho tunakiona au tunafikia kukifanya kufikia kipindi fulani, utaweza ukaogopa kitu, nyoka, mnyama fulani, utaweza ukaogopa. Iko modele au aina mingi ya kuogopa au ya woga. Utaweza ukaogopa kitu au unaogopa mtu. Wakati mwingine tunaogopa hata wakubwa wetu wa kazi kuliko kuwaheshimu. Tunakuwa katika hali ya kuwaogopa zaidi, kuonesha kama vile mwenye unamwabudu inakuwa zaidi ya kuogopa. Lakini kupitia neno la Mungu tutaona nani tunastahili kumwogopa. Maandiko yanasema nini katika Mathayo sura 10 na mstari wa 28? Nasema Mathayo sura 10 na mstari wa 28. Watanzania wanasema 28, 28. Tusome katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Hii au hili ni neno la Mungu, na aliyesema hapa ni Bwana Yesu. Alikuwa akifundisha. Alipokuwa akifundisha akakuta watu kwamba kuna watu wanakuwa na heshima, wanatetemekea, wanakuwa na woga kwa watu wengine zaidi kuliko jinsi walikuwa wangestahili kumwogopa Mungu wao au kumheshimu Mungu. Unajua, zamani katika Israeli watu wenye walikuwa wanaitwa Mafarisayo.
Walikuwa wanatisha watu kwa hali ya ajabu. Yaani wale makuhani au Wafarisayo wakipita sehemu au katika area, watu wote wanatetemeka, wanaogopa. Basi mtu alikuwa akifanya kitu anaogopa, hapa mkubwa anapita, sijui nisikwe kukamata, nisije kupata shida katika chenye nitafanya na wakati anapita. Unajua sisi hapa ambao tuko hapa katika nchi za Ulaya, driver au chauffeur ni mwoga sana wa institution moja ambayo ni polisi routiere. Yaani zaidi sana sisi ambao tuko hapa katika nchi ya Amerika, utaona mtu anatembeza macho yake yote iko pembeni, anaangalia pembeni ngambo zote, anaangalia mbele, anaangalia na nyuma, katika hali sio tu kwamba aangalie nani mwenye ataweza kuwa karibu au nisifanye aksida, lakini macho yake kwa ajili ya kuangalia kama kuko polisi nyuma yake au kama kuko polisi mbele au pembeni. Na wakati anaona polisi, hata akiwa na mbio ya kiasi gani, anapasha punguza haraka sana. Yaani watu wanaogopa polisi sana kuliko kuogopa Mungu. Mtu atafanya chenye anapenda, lakini katika kutembeza, akimuona polisi, gisa atakuwa mnyenyekevu, gisa atakuwa mpole. Manake unaona kabisa anakuwa mbele ya sijui mtu mwingine ambaye wa kuheshimiwa sana. Hiyo ndo maana Yesu alisema hayo yote mnayafanya, lakini ndiyo ni sehemu mojawapo, lakini mpaka pale msingeishia pale tu. Mtu mtumishi katika kazi wanaheshimu na kuogopa wakubwa wa kazi. Wakati iko nafanya kazi, anaogopa kufanya jambo fulani, kusema mkubwa anapita, mkubwa iko hapa. Ni mzuri, hiyo ni heshima, ni mzuri. Mpaka pale mungali mu processes hamuyafikia. Mwingine tunaweza tukaogopa yule kama vile Yesu alisema, msiogope mwenye ataweza akaua mwili tu. Tutaweza kuogopa soda iko na bunduki, asinipige masasi, akiingia ndani ya nyumba yako unatetemeka, sijui katika hali ya kutaka kuiba au kufanya kukunyang'anya mali au nini, anakuterrorize katika hali ya kukuogopesha. Hiyo nayo ni woga, lakini hiyo ndio maana Yesu anasema jinsi utakavyomwogopa yule polisi, jinsi utakavyo kuogopa yule mkubwa wa kazi, jinsi utakavyo kuogopa yule sijui ami soda, hayo yote itaweza ikafika. Au uogope mtu mwenye ataweza kutaka kukuogopesha katika hali ya kukunyang'anya vitu vyako, ni mzuri, itaweza ikakufikia, ni mwanadamu. Lakini katika hayo yote Mungu anataka au Yesu alitaka kutufundisha, kuko mtu ambaye tunastahili kumwogopa sana, ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama wanadamu wangekuwa wanaogopa Mungu jinsi wanavyoogopa hii mainstruction zingine, kuogopa polisi na mengine na mengine, dunia ya leo, dunia yetu ingekuwa na amani na upendo wa ajabu katikati ya mtu na mwingine. Kama watu wangekuwa wanaogopa Mungu jinsi tunavyoogopa wanadamu, kusingekuwa mauaji ya kikatili ambayo yanafanyika katika manchi zetu, hususani sana katika Afrika. Kama watu wangeogopa Mungu kuliko jinsi wanavyoogopa wakubwa wa kazi na kuwaheshimu, dunia ya leo kusingepatikana watu wangekuwa wangali wanakufa na njaa katika dunia hii. Hapa kwenye tulisoma, Biblia inasema kwamba ogopeni yule ambaye ana uwezo wa kutupa na mwili na roho yako jehanamu. Ule ndio muogope. Na ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu mwanadamu kazini ataweza akakufukuza kazi, unaenda fasi nyingine unatumika, hakuna problemu, mnaachana na ule. Ataweza akakufitina na kutoshesha kazi, okay, go ahead. Unatoka na unaenda fasi nyingine unatumika, hakushanje kitu chochote. Mwanadamu ataweza akakupiga masasi, anakuumiza, anakupiga mangumi, unaumia, damu inatoka, au mpaka unafariki dunia. Mpaka pale aliyoharibisha ndio mwili, lakini ule ule mwanadamu hana uwezo wa kukamata ile roho yako tena na kuitupa jehanamu. Hana. Polisi ataweza akakuterrorize, sijui akakupatia tike na mengine na mengine na mengine. Anakupiga masasi unakufa au unaumia, hamna shida, ni mwili tu anasumbua. Hapa nataka kusema kwa kifupi ni nini? Tuheshimu yule ambaye ana autorite, ana mamlaka juu ya roho zetu, kwa sababu roho ndio itakaoishi milele. Mnajua kuishi milele sio tu kuishi milele mbinguni, kuko tena kuishi milele jehanamu. Nasema tena, kuna maisha ya kuishi milele mbinguni na kuna maisha kuishi milele jehanamu. Sio tu kuishia tu, tunataka maisha ya kuishi milele. Kuishi milele, unawaza utaishi milele wapi? Kama haukukabidhi maisha yako, roho yako katika mikono ya Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, utaweza kuishi milele motoni. Lakini ukikabidhi maisha yako mikono ya Mungu aliye hai na kumwogopa, kumheshimu Mungu, maisha yako, roho yako, utaishi milele mbinguni. Tubadilike. Mama, badilika mbele ya mume wako. Mume, badilika mbele ya mke wako. Unayoyafanya yataweza kuleta maisha gani ya umilele ndani yako? Kuna wengi walikuwa watiifu, wa mama watiifu sana mbele ya waume yao, walikuwa Afrika, walikuwa maisha ya hali ya chini, lakini wakati anafikia kwanza kugusa dola, maisha ya hali ya juu inafika, mtu anaota mapembe kiasi kwamba mume hana sauti tena. Unahubiriwa, mahubiri anaanza pita nyuma ya masikio. Unachukua pesa zako, heshima yako kazini inakuwa ya hali ya juu kuliko Neno la Mungu jinsi inavyosema, mke aheshimu mume wake na kumtii na kumheshimu kwa kila jambo. Mume ni kichwa cha nyumba. Mama, neno la Mungu wakati utaliheshimu. Baba, neno la Mungu wakati utaliheshimu, unamuogopa Mungu na unafanya kazi ya Mungu. Muogope Mungu, muheshimu Mungu, na maisha yako yatakuwa mema tena mazuri, na hautapata tatizo lolote katika maisha yako. Utakuwa mwenye kumpendeza Mungu na mwenye kupata ulinzi mkubwa wa Mungu ndani yako. Bila Mungu hatuwezi lolote. Maandiko yanasema katika Yohana 15 mstari wa 5, bila Yesu sisi hatuwezi lolote. Yaani chochote ambacho utafanya, nivo yoyote ambayo utafikia weye, mama, baba, kijana, maisha yanakutia so proud, unakuwa na kiburi cha uzima, hautaki kusikia neno la Mungu. Wanaokuletea neno la Mungu unawaona wapumbavu na wajinga. Lakini acha nikwambie wewe ambao unanisikia leo hii, heshimu Mungu, muogope Mungu katika yote ambayo unayoyafanya, na maisha yako yatabadilika. Unayogusa, unayomiliki hayawezi kukuokoa na jehanamu. Iko moja tu ambaye ataweza kukuokoa na jehanamu, ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ogopeni Mungu wa ndugu, tumuogope Mungu. Tunalolifanya lolote tuone, je, Mungu tumempendeza Mungu au hatukumpendeza Mungu? Na kama haukumpendeza Mungu, tafuta namna ya kumpendeza Mungu. Maisha yetu duniani ni ya muda mfupi sana. Kama ukimwogopa Mungu, Biblia inasema ni mwanzo wa hekima. Na hiyo kumwogopa Mungu unatayarisha maisha yako ya milele mbinguni. Na kama haumwogope Mungu na kufanya mapenzi yake, kushika amri zake na kuzitendea kazi, ujue unajijengea maisha ya umilele jehanamu. Ogopa Mungu, fanya mapenzi ya Mungu na utakuwa rafiki wa Mungu. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee muda huu ndugu yangu ambao unanisikia. Mungu akuwezeshe mahala ambapo umekwama, tafuta watumishi wa Mungu wakoriate katika sala ya toba ili upate uhusiano mzuri na Mungu wako. Maana dunia inakuja moto, dunia inafikia pabaya. Kama haumuogope Mungu, kama haumheshimu
Action.
Mungu, wakati utamwogopa ataleta walinzi juu yako. Hata magonjwa ambayo watu wanaogopa magonjwa, unasikia mtu anakosa, anakataa kusalimia mwingine juu ya korona, anaogopa kwenda kanisani juu ya korona, lakini haogope kwenda kazini juu ya korona. Uone mbinu ya shetani, anafanya watu waogope kwenda kanisani kwenye wataomba Mungu, lakini kazini wanakwenda kwa sababu ya kupata pesa. Hizo pesa utaenda nazo wapi? Kama Mungu akikuachilia korona ikushiki, hizo pesa hazitakuokoa. Mungu ndiye ana uwezo wa kukuokoa na korona na kukuokoa na jehanamu. Umuogope Mungu, umutumikie Mungu na utakuwa na mwisho mzuri. Acha nikuombee ndugu yangu ambao unanisikia.
Katika madhaifu unakuwa nayo, Mungu aweze kukuwezesha na umurudilie Mungu. Wewe ambao ulikuwa mtumishi wake ukapotea, ni muda wa kumrudilia Mungu ili upate protection ambayo inafaa. Mwanadamu hawezi kuproteje mtu. Mwanadamu hawezi kutimizia mtu kila chenye anahitaji, lakini mwenye anatimizia mtu kila chenye anahitaji na kuproteje mtu na danger yoyote muda wote ni Mungu pekee. Umheshimu Mungu, umuogope Mungu na atakuwa rafiki yako. Tunaenda kuomba Mungu. Mungu Baba yetu, Mungu mwema, neno limetolewa kwa wana wako, kila ambaye atakayelisikia ipate nafasi ndani yake ili limuongoze katika safari ya kwenda mbingu. Baba, nakushukuru, uwe nasi sote katika jina la Yesu Kristo.